Ukiona hawakupi maua yako, yachukue yanuse ukiwa hai. Yaani watu hawatakupa maua yako, unachotakiwa kufanya kuyavuta mwenyewe, alafu uyanuse. Ah, kumbe ni maua rose. Okay, I deserve to smell it. Unajua zile. So yeah, Swizz Beatz amefanya same thing ninachokwambia hapa. Ameamua kujipa maua yake mwenyewe kwa sababu watu mmeshindwa kumpatia, na ni kweli anachokisema. Anasema yeye kwa mara ya kwanza ndiye aliyewatambulisha Wizkid na Burna Boy nchini Marekani. Yes, walikuwa kwenye trip na mke wake Alicia Keys, alafu wakasikiliza ngoma za Afrobeats, then wakastuck kwenye Afrobeats. Waliporudi kwao wakawa wanazicheza na nini. So yeah, hivyo ndo namna ambavyo wao waliwatambulisha Wizkid na Burna Boy kwenye soko la muziki nchini Marekani, au niseme waliwatambulisha kwa mara ya kwanza Wizkid na Burna Boy nchini Marekani. Lakini yeye mwenyewe Swizz Beatz anasema Burna Boy na Wizkid kucheza ngoma zao kule nchini Marekani, yeye na mke wake ndo chanzo kikuu. Sasa Swizz Beatz na familia yake, unajua huwa wamekuwa na hiyo tabia ya kujirekodi wakicheza nyimbo za wasanii mbalimbali kutoka Afrika. Unajua Swizz Beatz ni mmoja kati ya watu ambao wanakubali sana muziki wa Afrika, na mara kadhaa amekuwa akionyesha mapenzi yake ya wazi wazi juu ya muziki kutoka Afrika. Sasa kilichotokea ni kwamba Swizz Beatz alikuwa anafanya hivyo kwa ngoma za Wizkid pamoja na Burna Boy, lakini pia sisi ni mashahidi kwa hapa Tanzania, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii pendwa wa Swizz Beatz, na kama unakumbuka vizuri sana mara ya kwanza ilikuwa mwaka juzi kama sijakosea, au miaka kama miwili nyuma, Swizz Beatz alionyesha kudata na ngoma ya Wanga ya Lava Lava pamoja na nani huyu anaitwa Mejakunta. Wanga ile imetoka kama mwaka 2020 au 2019. Ni moja kati ya ngoma ya Singeli ambayo ilimdatisha mazima producer Swizz Beatz na akadata kabisa, na anapost kupitia ukurasa wake wa Instagram. So akijipa maua kama haya kwamba yeye ndo amewatambulisha Burna Boy na Wizkid nchini Marekani, I can understand kwa sababu tunaona kweli kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amekuwa akiposti sana kazi za wasanii kutoka Afrika, and of course kutoka Tanzania pia wamekuwa wakimkosha moyo wake wa baadhi ya wasanii. So akisema kwamba yeye ni mtu ambaye aliwapeleka Burna Boy na Wizkid kwa nchini Marekani ni sawa, kwa sababu yeye ni producer mkubwa. Akionekana anasikiliza wimbo wa mtu, basi jua kuna mtu mwingine ataushaza pale, ndio tunaenda hivyo. Kwa hiyo mwamba ameamua ajipe maua yake mapema kabla mjaanza kumwambia oh, akiwa amefariki, oh, alikuwa anapenda mziki wa Afrika, aliwapeleka wasanii Marekani wakati hayupo. Ah, maua tu tuyanuse hapa hapa tukiwa hai. Yo, hiyo ni E-Trending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry. As always, niko hapa kukupa stories za entertainment, lakini niko na Webline Computer ambao hawa wao wanakuahidi kukupa kile kitu the best. Kitu the best, nikisema the best ni kwa maana ya kwenye kompyuta na laptops, bila kusahau accessories za kompyuta, laptops zozote unazohitaji. Make sure unacheck sasa hivi kupitia namba 0656101006 na 0754205020.